Na mtazamaji, juhudi mahakamani kwamba aliyekuwa akiwania nafasi ya urais tarehe 8 mwezi Agosti kwamba ziweze kutupiliwa mbali baada ya mahakama ya juu kutangaza kuwa Ekuru Aukot atakuwa debeni katika uchaguzi huu wa tarehe 26. Basi ambaye ni Abraham Kiplagat aliweza kufika mahakamani kuwasilisha rufaa kwamba Ekuru Aukot asiwanie hiyo nafasi, lakini hii leo basi ameweza pia kutoa uamuzi kwamba mahakama itupilie mbali hiyo kesi baada ya yeye kugeuza wakili kutoka kwa aliyekuwa akimwasilisha Nelson Havi na kwa sasa kumpata Abraham Gitonga ambaye pia atakuwa anamwasilisha. Na kwa sasa basi naungana na mwenzangu Patrick Amimo kwa njia ya simu ambaye atakuwa anatujuza mengi zaidi kuhusiana na ni yepi ambayo yamejiri kufikia sasa. Patrick Amimo, unajua kwamba unanipata vizuri. Je, labda mahakama na majaji wameweza kuanza vikao vya kusikiza hii kesi na labda kuondolewa kwa hii kesi kama alivyotaka Abraham Kiplagat?
Tayari hii imeweza kutupiliwa mbali baada ya yule mlalamishi Abraham Kiplagat kusema kwamba hataki kuendelea na kesi hii. Kwa hivyo wale majaji watatu Alnashir Visram, yule Martha Koome na Wanjiku Karanja, imebidi kesi hii waiondolee mbali kwa vile hakukuwa tena na mlalamishi, na baada ya huyu bwana Abraham Kiplagat kuja kutafuta wakili mwingine Anthony Gitonga na kusema kuwa mwakilishe na maagizo kwamba hataki kesi hii iendelee, ameiondolea mbali. Hivyo ikabidi yule wakili wake wa mwanzo Nelson Havi hakuwa na la ziada ila asalimu amri. Na hivyo pia kwenye uamuzi wao majaji wamesema kwamba wakili Nelson Havi sio wa kulaumiwa kwa vile baada ya pale mteja alikuja akaamua akasema ametaka kubadilisha wakili na maagizo tofauti. Kabla ya kesi hiyo kuanza, ilikuwa wakili Nelson Havi alikuwa amesema kwamba yule mlalamishi ambaye alikuwa amemchukua zidi kusukuma kesi katika mahakama hii ya rufaa alikuwa amejaribu, kulikuwa na njama za hapa na pale kujaribu kumshawishi asiweze kuendelea na kesi hii, lakini hapo ndipo tukaona kukawa na utata kwamba sasa kulikuwa kati ya wakili Nelson Havi na huyu Anthony Mwangi ni yupi atamwakilisha, na majaji wakaamua kwamba basi iwe ni Anthony Mwangi ndiye akapewa mamlaka. Kwa hivyo wamesema pale jambo swala la gharama imekuwa ni kwamba huyu mlalamishi Abraham Kiplagat ndiye atagharamia yale malipo kwa mawakili wote. Tulikuwa licha ya hayo, kulikuwa na wale mawakili, wakili Jackson Awele ambaye alikuwa pia anawakilisha chama cha ODM na kinara wake pale, naye alikuwa akasema kwamba alikuwa angependa sana kesi hii iendelee kwa vile ile imevutia hisia za umma, wangetaka kujua haswa nini kinaendelea katika hali hii ya kutaka kwamba ule uamuzi wa Jaji John Mativo uweze kubatilishwa ulioruhusu Dr. Ekuru Aukot na wenzake watano kuweza kuwania urais ambao ni uchaguzi unatazamiwa labda ufanyike Alhamisi wiki ijayo. Na sasa wakasema labda wangependa sana kesi hii iendelee, lakini ikaonekana ilikuwa ni wengi wale, ikiwemo wengi wa wale mawakili wakiwemo cha wale walikuwa wakiwakilisha tume ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati, yule wakili waliokuwa wakiwakilisha chama cha Jubilee na pia mkuu wa sheria, wakakuwa wamesema kwamba kwa vile mlalamishi amesema hataki kesi tena, basi uamuzi wake ndio utatiliwa maanani. Na hivyo ndivyo majaji waliamua, wakasema kwa hivyo kwa vile hamna kesi, basi gharama yule mlalamishi akalipia. Na wakili tuseme mkuu wa sheria mwanzo pale kesi ilipokuwa ikiendelea akasema kwamba ilikuwa ni kesi hii ilikuwa ni ya kizushi tu, kwani haikuwa ya maana vile, kwa vile tu ni kama ya kupotezea muda mahakama. Na alikuwa amesema kesi kama hizi zisiweze kuweza kusikizwa na mahakama kwa vile ni kupotezea tu muda wa mahakama. Na akakuwa pia amesema kwamba kumekuwa na sana kesi tuseme nyingi ambazo zinajaribu kuzuia uchaguzi huu wa kufanyika, na akasema kwa sasa hivi wakili yule AG alikuwa amesema kwamba kuna sasa kesi kama 13 zinazolenga uchaguzi huu wa tarehe 26, na akasema kesi hizi zote sasa zinalenga kusimamisha huo uchaguzi. Kwa hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji kwamba sasa kesi hii haitaweza kuendelea, basi halipo tena. Na Ibrahim Kiplagat ambaye hakuweza kufika mahakamani amesema, majaji wakasema ndio kuna ile nafasi anaweza kutoa maagizo yake bila kufika mahakamani. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yamekuwa.
Na uamuzi huo umekuwa ni mfupi na wameweza kutoa tu dakika chache ambazo zimepita. Kwa hivyo kutoka mahakama ya rufaa hapa hamna cha ziada. Hivyo ndivyo mambo yalivyojiri. Wambua.
Asante sana Patrick Amimo kwa ufasaha wa hiyo taarifa yake kuhusiana na kesi ya kuweza kumzuia Ekuru Aukot kuwania nafasi ya urais mara tena, lakini mwenye kesi Abraham Kiplagat akaweza kuitupilia mbali na.